Nakuulizaje?
Naam.
Nitakuwa nakueleza neno moja kila siku mpaka lini?
Neno gani hilo mama?
Si nilikuonya mambo ya mihadarati mwanangu, wachana na mihadarati, mregelee Mungu wako, uwe mtu wa sala wewe, mlilie Mungu wako mwanangu. Mwanangu, nakuongelesha na ndio waenda hivyo, nakukanya basi, nakuambia jambo la kuja kusaidia maishani mwanangu.
Samahani sana mrembo. Samahani, nakuomba tafadhali. Tafadhali. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Kiukweli mimi naona wewe ni mwanamke uliyezaliwa kwenye hii dunia kuja kuishi na mimi kwenye hii dunia. Maana kiukweli pale nilipokuona tu moyo wangu umenituma mimi nikusimamishe kiukweli.
Kwa nini useme hivyo?
Maana sijui nimeshikwa nini. Nilikuwa na safari yangu naenda huku, lakini sasa pale nilipokuona nimesikia pasuko wa moyo. Na kwa kweli nikiangalia hivi vile ulivyo, naona wewe ndio utakuwa mwenye password ya moyo wangu.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa David Mtua. Je, wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Tasha.
Kiukweli Tasha una jina zuri, alafu wacha mimi nikwambie tu ule ukweli ule moyoni mwangu. Yaani Tasha, mimi nimetokea kukupenda, kama itawezekana naomba tuwe kitu kimoja, mimi na wewe, ikiwezekana tuwe wapenzi. Langu ni hilo tu Tasha, sijui utanichukuliaje kwa hilo, maana ni leo tu tumekutana na tayari nimejielezea hisia zangu kwako, lakini wote ni upendo tu, yote ni ishara ya upendo Tasha.
Mimi sikatai unayohitaji, ila kwa masharti.
Masharti gani hayo Tasha? Mimi nipo tayari masharti yoyote, ili mradi tu niwe na wewe, lakini natamani pia angalau niongee na mtu ambaye namuona sura, sifungue.
Usijali kuhusu sura yangu, ila kwanza sikiliza masharti.
Kama ni masharti mimi nasikiliza. Masharti gani hayo Tasha?
Kwanza, uachane na mihadarati. Pili, umrudie Muumba wako. Ikiwezekana uslimu, umrudie Muumba wako.
Ni mimi David Mtua leo hii niwe Muislamu? Sawa, hiyo hakuna vile naweza shindikana, kwa vile mimi nishakupenda Tasha. Mimi naona kitafanyika hiki na in short nikitoka tu hapa mimi nitaslimu. Kwa hiyo nikisha slimu tayari nimekupata.
Ndiyo, nakupa mwezi mmoja. Huo ukifunga na ukiswali, baada ya hapo tutaonana.
Tasha, kama ni hivyo, mimi natumai hili lishakamilika. Kwa hiyo una uhakika baada ya mwezi mmoja nikiwa nimefunga na swali, hakuna swala linalonipita, nitakuona.
Ndiyo.
Sawa basi, naona hapo hakuna lililokoseka.
Haya, kwa heri.
Ah, sawa.
Rudi, rudi huko. Rudi huko, Joy. Haya mwanangu David, ni yapi haya yali?
Mama, haya hata sio ya kitambo. Sema saizi ni kama mwezi, kama wiki ya tatu iko karibu kuisha. Sema nikasema leo acha nimuonyeshe mamangu yenye ambayo nayafanya kule. Mama, mimi niliona mambo ya kutumia mihadarati, yani kutomrudia Mungu, mimi nikaona niachane nayo na nikaachana nayo, nikaenda nikaslimu. Saizi mama, mimi si tena David, hata mtaani wananiita Kasim, Kasim. Siku hizi mama mimi naitwa Kasim.
Ah, mwanangu, nashukuru basi kama umesilimu wewe. Dini ni dini, mi nashukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ulikuwa huna dini, ueleweki Muislamu, ueleweki Mkristo, ujulikani kafiri, lakini saa hii nashukuru Mungu mwanangu. Ah, Mwenyezi Mungu, asante.
Mama, pia mimi mwenyewe nashukuru, maana haikuwa rahisi mpaka nimefikia hapa saa hizi naitwa Kasim. Hata saizi mamangu ilikuwa naenda kwa Ustadh Omar pale, wajua kwa vile nimeslim juzi tu, hakuna vile naweza kaa tu hivi, mimi lazima niwe napewa mawaidha, kuna vitu ambavyo tumekatazwa. Na isitoshe mimi mwenyewe pia mama nafunga, maana siku hizi naona hata lunch sishughuliki, nafunga pia. Yaani nashukuru in short. Wacha niende zangu basi mama.
Haya, sawa mwanangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, nenda salama, shike mawaidha ya dini. Ha, basi utakuwa mtoto mzuri. Nimeshukuru sana mwanangu.
Sawa basi mama, acha mimi niende zangu basi, angalau leo nifanyie kaftari at least, hata kama ni maandazi na maharagwe ya nazi basi. Alafu pia kidogo hapo kando kapika pojo pia itakuwa vizuri. Sasa nimeenda. Fatuma, asalamu alaikum.
Alaikum salam. Niambie.
Nashukuru alhamdulillah.
Ni ya lini hayo David mwenzangu? Mbona tena waishangaza kabisa?
Lipi la kushangaza jamani, si ni muonekano tu. Sema siku hizi mimi siitwi David.
Haya, uko nani?
Naitwa Kasim Mohamed.
Mashallah, jina zuri.
Sema nilikutana na msichana mzuri nini, ndo akanifanya nikakuwa hivi. So nashukuru mashallah, saizi naswali, nafunga.
Wacha eh. Haya, hongera mwenzangu.
Na hali yako iko vipi?
Mimi nashukuru Mungu mzima.
Watoka msikitini ama bado?
Mimi kama kawaida yangu unavyojua.
Sasa acha pia mimi nami nafika hapo msikitini afu kabisa nipite kwa Ustadh Omar hapo. Unajua kwa vile nimeslim tu juzi. So dadangu kazi kubwa hii kutoka David Mtua mpaka sasa naitwa Kasim Mohamed.
Kuna mtihani hapo.
Ndo lazima sasa nipite kwa ustadhi nipe mawaidha mawili matatu.
Ndio hapo.
Ndo sasa mwenyewe alikuwa anaenda zangu kwa Ustadh Omar hapo.
Sawa, safari njema na mimi nilikuwa naenda hivi sokoni kidogo. Hapo nishe zangu nyumbani.
Sasa basi tubaki salama.
Haya, tuonana.
Ah, pamoja. Jamani, hivi Tasha mimi nitamuona wapi? Ananiambia baada ya mwezi mmoja ndio tuonane. Ah, nimeslimu. Saizi nimemjua Mungu ni nani. Eh? Sipitwi na swala. Nashukuru mashallah, alhamdulillah nashukuru. Lakini sasa nitamuonea wapi jamani? Maana hata namba pia tukubadilishana. Sikushikwa hata na kilio pia. Lakini saa aliniambia baada ya mwezi mmoja tutaonana. Mimi nashukuru ipo siku tutaonana. Na imani.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam hali.
Alhamdulillah, nashukuru.
Tasha huyu.
Ndiyo mimi. Vipi toka mwezi jana?
Nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia, amenipa afya hadi nimeiona siku ya leo. Mimi nashukuru tu.
Alhamdulillah. Natumai ulitimiza masharti yangu.
Ndiyo Tasha, nilitimiza masharti yako, nikaslimu na mpaka saizi mimi ni Muislamu, hata saizi natoka kuswali. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kupitia wewe nimebadilika sana mpaka saizi mtaani ndo wananishangaa. Toka David Mtua mpaka saizi naitwa Kasim Mohamed. Hilo ndo jina langu.
Mashallah, jina zuri hilo.
Nashukuru pia ustadhi wangu ndo alinipa hilo jina, na pia mimi namshukuru, anaitwa Ustadh Omar. Sema naona kilichosalia Tasha saizi ni sisi tuwe wapenzi, maana wajibu wako mimi nilitimiza. Ulisema nislimu, nilislimu saizi na nikafunga pia. Na hicho ndicho kilichosalia tu saizi, sisi kwa wapenzi, ama ni vipi Tasha?
Ndio hivyo. Mimi ni malaika na nimetumwa na Mungu kukutoa kwenye giza kukuweka kwenye mwangaza. Natumai nimetimiza wajibu wangu.
Eti malaika, msichana mzuri kama wewe unaweza kuwa malaika kweli? Alafu vipi, mbona mimi sijawahi ona imetokea kitu kama hii? Yaani uliniambia vizuri nibadilike, alafu leo unaniambia ni malaika. Ah, kwa nini unifanyia hivyo Tasha? Mimi Tasha nakupenda Tasha.
Kilichosalia sahihi ni mimi kurudi.
Ah, mwanangu, mbona mbio mbio hivyo?
Mama, na swali nataka nikuulize mamangu.
Ah, niulize.
Hivi malaika yupoje?
Mbona niuliza swali gumu mwanangu? Nini ulichokiona mpaka ufikia kuniuliza swali kama hilo?
Naomba kujua tu mamangu.
Malaika yuko waweza tokezea akiwa mweupe, akatumia hata mwanadamu, Mwenyezi Mungu akatumia mwanadamu kama malaika aje kwako akupe ujumbe. Inategemea umeona nini mwanangu, hata ndio ufikie kuniuliza swali kama hili.
Ni mamangu, kuslimu huku sio bure. Kuna mdada nilikutana na yeye, nikamwelezea hisia zangu kwake na akanipa masharti. Aliniambia kuwa nislimu niachane na mihadarati, na kweli ukaniona.
Na akaniambia baada ya mwezi mmoja ndio tutaonana tupangilie maslahi ya kwa wapenzi zaidi. Sasa mimi nimetimiza yote leo, sasa mwezi umeisha, nimekutana na yeye, anaambia jambo la kwanza yeye ametumwa na Mungu aje anitoe mimi kwenye giza na aniweke kwenye mwangaza. Nikajaribu kumnyenyekea na mwishowe yule mdada amepotea na ni mzuri wa ajabu yani. Kwa hiyo hivi kweli inaweza kuwa ni malaika huyo mama?
Ni malaika mwanangu, Mwenyezi Mungu kakutunuku, kakutumia malaika. Mwenyezi Mungu hakutaka upotee, amekutumia malaika wewe. Ah, Mwenyezi Mungu umemkumbuka mwanangu, mpaka umetuma malaika wewe.
Ya Allah, sitakuacha tena, nitakuwa hima hima na wewe hadi mwisho. Amen.
Asante Mungu. Mwanangu, kaa mtu wa dini, usiache dini sasa. Mwenyezi Mungu kashuka kwako yeye mwenyewe akatuma mtu wake. Usijaribu kuacha dini sasa, simama na Mwenyezi Mungu.
Na nimekusikia mamangu na nimeamini pia kwa Mungu yupo kweli.